وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Tunaendelea na kutaja orodha ya mambo yaliyozushwa katika mazishi chini ya kipengele ziyaratul quburi, kuyatembelea makaburi. Leo ni fursa nyingine, tunaanza na bid'a nambari 150. Miongoni mwa mambo yaliyozushwa yanayofanywa mazishini, ad-du'a biqawli Allahumma inni as'aluka bihurmati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alla tu'adhiba hadha almayyita. Katika mambo yaliyozushwa ni pamoja na dua hii ambapo muombaji husema Allahumma inni as'aluka bihurmati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ewe Allah, na kuomba kwa heshima ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alla tu'adhiba hadha almayyita, usimwadhibu huyu maiti. Hatujafundishwa kumuomba Allah kupitia heshima ya mtumewe, bali tumefundishwa kumuomba Allah kupitia majina yake, kupitia matendo mema tuliyo yafanya wa ghairi dhalik. Lakini kumuomba Allah kwa heshima na jaha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni jambo ambalo hatujafundishwa ndani ya Qur'an wala katika sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imekuja hadithi kwenye baadhi ya vitabu, lakini si hadithi sahihi, kwamba manzara qabra mu'minin, yoyote atakayelitembelea kaburi la muumini, waqala, na akasema Allahumma inni as'aluka bihurmati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alla tu'adhiba hadha almayyita rafa'a Allahu anhu al'adhaba ila yawmi yunfakhu fi as-sur. Atakayetembelea kaburi akasoma dua hii, eti wanasema Mtume kasema huyo maiti aliyeombewa hii dua ataondolewa adhabu mpaka siku patakapopulizwa kwenye paragumu, yani mpaka siku ya kufufuliwa. Hadha alhadithu batilun la asla lahu, hadithi hii ni batili na ni hadithi ambayo haina asili wala mashiko katika vitabu vya hadithi. Kwa hiyo ni hadithi ya kutunga na watu wakashikamana na hii dua kwa matarajio kwamba ujira wake na malipo yake ni makubwa, ikiwa ni pamoja na maiti kunufaika. Hadha alkalamu la yasihu bihalin. Katika bid'a vile vile, assalamu alaiha bilafdhi alaykum assalam bitaqdimi alaykum ala salami. Na katika bid'a ni kuwasalimia maiti pale tunapokwenda makaburini kwa kusema alaykum assalam, kwa kutanguliza neno alaikum kisha likafuata neno assalam. Qala was-sunnatu aksu dhalika kama fi jami'i al-ahadith al-warida fi al-bab wa qad taqaddamat fi mas'alat kadha. Na sunna ni kinyume na hivi inavyotamkwa, Kama tulivyoona kwenye hadithi zote zinazofundisha namna ya kuwasalimu maiti, sunna tunaanza na neno assalamu, kisha linakuja neno alaikum fil ahya'i wal amwat, tunapowasalimia maiti na hata tunapowasalimia walio hai, assalamu alaikum, assalamu kisha alaikum. Ama kutanguliza alaikum kisha likaja neno assalam, kama wafanyavyo baadhi wanapokwenda kuwasalimu maiti, si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walioshikamana na bid'a hii ya kuigeuza salamu wametatizika na hadithi ya Jabir ibn Sulaim, anasema laqitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Jabir ibn Sulaim, niliwahi kukutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani bid'a hii chimbuko lake ni lipi au ni wapi? Ni haya maneno, lakini wameyaelewa sivyo. Anasema Jabir ibn Sulaim, nilikutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, faqultu, nikamwambia alayka salamu. Faqala, Mtume akasema alayka salamu tahiyatul mayyiti. Hii salamu ya kuanza na alayka alayka salamu ni salamu ya maiti, ni salamu asalimiwayo maiti. Hadithi amepokea Abu Dawud fi sunanihi, wakadhalika at-Tirmidhi wal-Hakim fi mustadrakihi wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi wa huwa kama qala. Al-Imam al-Hakim fi al-Mustadrak ametaja hii hadithi akaisahihisha, na al-Imam Dhahabi naye akaungana na al-Hakim katika kueleza kwamba hadithi hii ni sahihi, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Jabir anamwambia Mtume alayhi salam, alayka salam. Bwana Mtume akamwambia alayka salam ni salamu wanayosalimiwa maiti. Wakabeba kutoka huko kwamba la, kumbe maiti sio ni assalamu alaikum, bali sahihi alaikumus salam. Wakaielewa hivyo hadithi, lakini nini maana ya haya maneno? Qala al-Khattabi, Al-Imam al-Khattabi anaondoa huu utata kwa kusema alayhi rahmatullahi ta'ala, wa inma qala dhalika al-qawla minhu isharatan ila ma jarat bihi al-'adatu minhum fi tahiyyati al-amwat, yani fi al-jahiliyya. Bwana Mtume kayasema haya kwamba alayka salamu ni salamu anayosalimiwa maiti, kuashiria kwamba ndivyo walivyokuwa wanafanya hao waliokuwa zama za ujahili, walipokuwa wanakwenda makaburini kumsalimu maiti wao wanasema alayka salam. Idh kanu yuqaddimuna isma almayyit ala ad-du'a, kwa sababu walikuwa wanalitanguliza jina la maiti kuliko ile dua wanayotaka kumwombea. Na mfano wa haya ni maneno ya mshairi wao waliposema alayka salamullahi Qais ibn Asim wa rahmatuhu ma shaa an yatarahama. Alayka salamullahi, alayka salamullahi, juu yako iwe amani itokayo kwa Allah. Alayka salamullahi Qais ibn Asim wa rahmatuhu ma shaa an yatarahama. Qala fasunnatu, kwa hiyo bwana mtume alikuwa anaeleza utamaduni wa kale, lakini sunna la takhtalifu fi tahiyati al-amwat au fi tahiyati al-ahya wal amwat. Salamu haitofautiani sawaan unamsalimia aliye hai au aliyekufa. Na haya maneno aliyosema Imam al-Khattabi yameungwa mkono kadhalika na Ibn al-Qayyim na kadhalika Ali al-Qari kwenye kitabu chake Al-Mirqat. Anayetaka uchambuzi zaidi arudi huko. Kwa hiyo kweli hadithi ni sahihi, lakini alichokuwa anakielezea mtume ni utamaduni wa hao watu wa kale, walikuwa wanapomsalimia maiti wanasema alayka salamu. Kwa hiyo aliposalimiwa alayka salam, akamwambia hii ni salamu ya maiti, bi maana ilikuwa inatumika zama hizo kumsalimia maiti linatangulizwa neno alaika. Lakini sasa hivi kama tulivyoona kwenye hadithi nyingi, tunapokwenda kuyatembelea maziara, salamu tuliyofundishwa assalamu alaikum ahla diyar, ili tusitengeneze mkanganyiko kati ya hadithi hii na hii, ni lazima tutumie tafsiri hii kwamba alayka salam tahiyatul mayyit fil jahiliya, amma fil islam falaysa thammata farqun baina tahiyyati al amwat wa tahiyyati al ahya.
Kwa hiyo kuwasalimia maiti kwa kuanza kwa neno alaikum au alaika kisha likafuata neno assalam, kufanya hivyo ni bid'a, na hadithi iliyotumika na wale waliozusha bid'a hii hakika haiwasapoti bali inawakataa. Miongoni mwa bid'a vile vile nambari 152, alqira'atu ala maqabiri ahli alkitab, ni pale tunapopita kwenye makaburi ya ahli alkitab alyahud wan nasara kusoma aya hii, zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Kama vile kuwasuta, si sahihi pia kufanya hivyo, si maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Zama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wakiamini kabisa makafiri kwamba eti hawatafufuliwa. Qul, sema ewe Muhammad, bala, mtafufuliwa, wa rabbi, sivyo hivyo mnavyodai nyinyi. Wa rabbi, na hapa kwa jina la Mola wangu, la tub'athunna, kwa hakika bila shaka mtafufuliwa. Kwa hiyo hawa walikuwa wanapinga kufufuliwa kabla hawajafa, na madamu wamekufa na imani hiyo tayari ndio imani yao, ijapokuwa uhalisia ni kwamba watafufuliwa. Kwa hiyo kusoma aya hii ambayo inaeleza itikadi yao pale tunapopita kwenye makaburi yao, laisa min fi'li rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si katika matendo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Katika bid'a vile vile alwa'dhu ala almanabiri walkarasi fi almaqabiri fi allayali almuqmira, ikali watu kupeana waadhi wakiwa wako juu ya mimbar au viti, tena wanakusanyika makaburini usiku wa zile tarehe ambazo mwezi umekamilika, allayalul bidh, zile siku ambazo mwezi unang'aa mno, labda mwezi 14, 15 au 16 takriban. Lakini shahidi yajtamiuna fi almaqabir fi allayali almuqmira, katika usiku wa zile tarehe ambazo mwezi umekamilika na mwanga wake umeenea. Kuna baadhi ya watu wana utaratibu, wanakusanyika makaburini, wanapeana waadhi. Inawezekana ni waadhi wa kukumbushana mauti tu, lakini si utaratibu huu tuliopewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watu watoke uraiani waende makaburini katika namna ya kuweka utaratibu wa kudumu, wanakwenda kupeana waadhi na kunasihiana, ikiwa ni kitu kimetokea min babil i'tibar wa bighairi tartib wa tikrar, laysa fi dhalika bas. Jamani, tunaenda kutembelea makaburi, kufika kule shekhe miongoni mwetu akaona atumie fursa kuwapa watu mawaidha, laysa fihi bas. Lakini ikiwekewa utaratibu kwamba sisi kila mwezi unapoiva basi tunakutana makaburini kwa ajili ya kupeana nasaha, hadha la yasihu. Wa min albid'i aidan as-siyahu bitahlili baina alquburi, katika bid'a kadhalika ni kupiga mayowe kwa la ilaha illa Allah, halili, baina alquburi, makaburini. Kufanya hivyo ni bid'a. Lakini kadhalika katika bid'a tasmiyatu man yazuru ba'd alquburi hajjan, kuwaita baadhi ya wale wanaotembelea baadhi ya makaburi kwamba ni mahujajin, alhaji fulani. Ukiuliza kahiji mwaka gani, akatembelea kaburi la Hasan, kaburi la Hussein, kaburi la fulani, kaburi la Illan. Kwa hiyo wana makaburi yao maalum wenyewe. Unapokwenda kuyatembelea hayo makaburi, yani thawabu zako ni kama vile umehiji. Kwa hiyo unaitwa alhaji. Na inawezekana haya yakawa ni mapito ya kishia, nasallallahu salama. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa yu'azzizu man yusammi man zara al-qubur wal mashahid hajjan, au wa yu'azzaru man yusamma man zara al-qubur wal mashahid hajjan illa an yusamma hajjan biqaidin ka hajji al-kuffari wad-dallin, ومن سمى زيارة ذلك حجا أو جعل له مناسك فإنه ضال مضل، وليس لأحد أن يفعل في ذلك ما هو من خصائص حج البيت. Yani khulasa, kufanya hivyo si mafundisho ya Uislamu, na atakayefanya hivyo amepotea na anaupotosha umma, kwa sababu hija ni ibada yenye vitu vyake maalum. Naam, kutembelea makaburi ni ibada, lakini haifanani na ibada ya haji.
Taban alhajj lughatan ziyara, kuhiji kilugha maana yake ni kutembelea. Kwa hiyo kama imekusudiwa maana ya kilugha laisa fihi mushkila, ijapokuwa inapotajwa haji, yani maana inayokuja kwenye dhihni, kwenye ubongo ni maana ya kisheria kuliko au kabla ya maana ya kilugha. Kwa hiyo ni vyema tukachunga huo uelewa wa watu, wala tusitumie maneno ambayo yatahitajia maelezo ndio watu waelewe. Twende nao madamu inawezekana kwa kadri ya uelewa wao. Miongoni mwa bid'a nambari 156, irsalu salami ila al-anbiya'i alayhimus salam biwasitati man yazuruhum, kutuma salamu kwa mitume kupitia wale wanaokwenda kutembelea makaburi ya mitume, kwamba unaenda Madina, ukifika kwenye kaburi la mtume msalimie, mwambie nahitaji 1 2 3 4 5. Muhimu sana usawa. Sawa bana, nitakufikishia salamu. Yule ambaye anapanga kwenda kuhiji naye anapokea maelekezo, nitakufikishia salamu zako usijali. Mtume sawa hivyo. Tukija kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, anatuambiaje? Niswalieni popote mtakapokuwa, swala zenu zitafikishwa kwangu. Hapahitaji kufunga safari wala hapahitaji mjumbe wala mwakilishi. Aina ma kunta tusalli alayhi wa salatuka tablughuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Popote ulipomswalie na swalayo itamfikia, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa hiyo kutuma ujumbe wa salamu akasalimiwe mtume, sawa awe ni mtume Muhammad au mtume mwingine yoyote, kufanya hivyo ni bid'a. Miongoni mwa bid'a nambari 157, insirafu an-nisaa yawm al-jum'ati limazaratin fi as-salihiyya bi Dimashq washarakahunna fi dhalika ar-rijalu ala tabaqatihim. Wanawake katika siku za Ijumaa kuelekea kwenye makaburi ya Salihia yaliyopo Damascus, na baadhi ya wanaume wanashirikiana nao kwenye hili kwa utaratibu maalum. Pia ni bid'a. Miongoni mwa bid'a vile vile ziyaratu athari al-anbiya allati bisham mithla magharati al-Khalil alayhi salam wal athari thalatha allati bijabali Qasiyun fi gharbi au fi gharbi ar-Rabwa, kutembelea athari za baadhi ya mitume katika miji ya Sham. Miji ya Sham ilikuwa ndio miji zama hizo, mitume wengi ndio huko huko Palestine, Jordan, miji ya namna hiyo. Miji ya Sham takriban ni miji mitano ndio ilikuwa inamezwa na hili jina la Sham. Sasa hivi sana sana ukitaja Sham, taban hii tuliyotaja inaingia, lakini sana sana watu wanatumia Syria ndio inatajwa kama Sham, lakini hiyo Syria yenyewe imo na hiyo Palestine, Jordani, sijui Halab, takriban na nchi tano. Kwa hiyo miji ile ni miji ambayo ilikanyagwa na mitume wengi na wapo waliozikwa huko. Kwa hiyo baadhi ya watu wamejiwekea utaratibu wa kutembelea athari za mitume zilizopo huko, athari tu walizoziacha, mithla magharati al-Khalili alayhi salam. Wanasema hapa ni kwenye kaburi la Nabiyullahi Ibrahim. Wala athari thalatha allati bijabali Qasiyun fi gharbi ar-Rabwa, na kuna athari tatu zilizopo katika mlima wa Qasiyun magharibi mwa mji wa Rabwa. Rabwa Shamu pia ya Falastini. Kufanya hivyo ni bid'a. Inawezekana haya tusielewe, maana hii miji iko mbali na sisi. Kadhalika miongoni mwa bid'a nambari 159, ziyaratu qabri al-jundi al-majhul au ash-shahid al-majhul, kulitembelea kaburi la mwanajeshi asiyejulikana au shahidi asiyejulikana. Alikuwa mpambanaji asiyependa kujifichua, wanamjua wenyewe ni nani huyu, wanamuita al-jundi al-majhul, unknown soldier. Kadhalika miongoni mwa bid'a 160, ihdau thawabi al-ibadati kas-salati wa qira'ati al-Qur'an ila amwati al-muslimin, kutoa zawadi thawabu za ibada mbalimbali ili hizo thawabu ziwafikie maiti, kama vile sala, kuisoma Qur'an, kwamba mtu anaamua anasoma Qur'an au watu wanajikusanya wanasoma Qur'an, thawabu zinaenda kwa maiti fulani, mzee alitoa hiki kiwanja au alijenga huu msikiti kama ashakufa. Kwa Kwa inawezekana watu wa msikiti wakajikusanya, jamani, leo tuna kisomo kwa ajili ya mzee wetu aliotoa wakfu hiki kiwanja. Yupo hai? Shakufa. Mfano mzuri. Kufanya hivyo ni bid'a. Lakini kama kila mtu anamwombea kivyake, ya Allah mghufirie madhambi yake, lifanye kaburi lake kuwa ni raudha min riyadil janna, pamoja na kuwa kila tukifanya ibada yeye anaendelea kupata kama alitoa kwa ajili ya Allah, na tunataraji hivyo. Kadhalika kumwombea bila ya kupanga ratiba, kila mtu kwa muda wake, kwa nafasi yake, fihi khair. Miongoni mwa bid'a 161, ihdau thawabi al-a'mali ilayhi, inafanana na hii iliyotangulia, kumzawadia maiti thawabu za matendo yafanyayo. Bid'a nambari 162, i'ta'u ujratin liman yaqra'u al-Qur'ana wa yuhdihi lilmayit, kumpa malipo yule anayesoma Qur'ani kwa nia kwamba thawabu zimfikie maiti. Yani bila malipo ni bid'a, ukiongeza malipo ni bid'a ya pili hiyo. Hii ni watu kukaa kiringi wakamsomea maiti Qur'ani kwa nia thawabu zimfikie ni bid'a, lakini pia kuandaa malipo kwa ajili ya shughuli hiyo tu ni bid'a nyingine. Ni pesa za kizushi hizo anazozipokea hawa watu. Na haya yanafanyika yani katika miji yetu tunayaona, hasa hutumika watoto wa madrasa wakakusanywa kwenye majumba, pakafukizwa na moshi ukafuka, visomo vikafanywa na dua zikaombwa. Mwisho wa siku kuna baksha ya mwalimu, na ndicho kinachosubiriwa. Maana bila ya baksha mwalimu hakawii kukwambia kwamba dua hii bado haijatoka humu ndani, bado sharti moja limekamilika katika masharti 12 ya dua. Sharti gani? Baksha. Kwa hiyo ukikabidhi baksha, sasa dua inakwenda kwa roho safi. Lakini kama hakuna baksha, sharifu anaizuia dua ile, haifiki hata mbingu ya kwanza. Kwa hiyo kumbe kikubwa ni malaji ndio yanayotafutwa, na bid'a nyingi zinalipa kwa wale wanaozisimamia, maana zinakula. Bid'a nyingi zina ulaji, na ndicho kitu kinachowapa ugumu watu wa bid'a kuzihama nyingi katika bid'a. Zipo zile ambazo ni kujitaabisha na kujitesa, lakini nyingi zinalipa katika maisha ya dunia. Sasa ukimwambia leo mtu aache bid'a mfano wa hii, hakika hakuelewi. Maana inawezekana kila wiki watu wanapata mwaliko, na mwalimu akitoka hivi ana 50, ana laki kwa mwezi, hamna hamna, akapata chipu mbili, ana 200,000. Alafu mwambie haifai na bei ya mafuta ilivyopanda, atakuelewa kweli? Yani muhali. Lakini siku zote haki inabaki kuwa haki hata kama inachoma au inaumiza. Batil inabaki kuwa ni batil hata kama inalipa kwa mtazamo wa maisha ya dunia. Miongoni mwa bid'a vile vile nambari 163, qaulul qaili inna ad-du'a yustajabu 'inda quburi al-anbiya'i was-salihin, ni maneno yasemwayo na wasemaji kwamba dua inayoombwa kwenye makaburi ya waja wema, dua hiyo inajibiwa. Hakuna mnasaba wa kaburi na dua. Katika bid'a nambari 164, qasdu alqabri lidduai indahu rajaa alijaba, ni baadhi ya watu kufanya ziara makaburini kwa makusudio ya kuomba dua wafikapo huko makaburini, kwa ile imani ya kuamini kwamba dua inayoombwa makaburini inajibiwa na Allah azza wa jalla. Imani hii ni imani batili. Katika bid'a nambari 165, taghshiyatu quburi al-anbiya'i was-salihina wa ghairihim, kwenda kwa wingi kama vile kuyavamia makaburi ya waja wema na manabii. Taban watu wanapofanya hivyo wanakusudia labda kuna khairi wanazipata, kuna baraka na vitu mfano wa hivyo, ni bid'a hiyo. Kadhalika bid'a nambari 166, i'tiqadu ba'dihim anna al-qabra as-saliha idha kana fi qarya annahum bibarakatihi yurzaquna wa yunsarun. Oho. Kuitikadi au kuitakidi baadhi ya watu kwamba kaburi la mja mwema linapokuwa katika mji au kijiji, basi kwa baraka za huyo aliyezikwa kwenye hilo kaburi watu wanaruzukiwa na kunusuriwa na majanga mbalimbali. Wayakuluna, na watu husema innahu khafirul balad, Hili kaburi ndiyo fingo la mji. Fingo, innahu khafiru albalad, hili kaburi ndiyo fingo la mji. Si mwalijua fingo eh? Yani ndiyo kitu kinachozuia shari na kuleta kheri, mlinzi yani. Fingo manake mlinzi, ndio lugha niliyoizoea mimi fingo, na hii ni lugha ya kiganga. Ugangani wale watu wa kuzuza, watu wa kuzuza wale, si mnawajua wazuzaji? Mijini hamna wazuzaji. Kuzuza maana yake kutafuta. Kuna watu vijijini huko ipo, unasikia kijijini amekuja mganga, amekuja kufanyaje? Kuzuza. Kwa hiyo mission yake anapita nyumba kwa nyumba kukagua uchawi uliopo ndani ya hiyo nyumba. Mara chimba shimo pale kwenye kizingiti, atoe sijui kichwa cha nini, sijui atoe kitu gani, ambiwa hapa ili ukae sawa, chinja mbuzi, fanya hiki. Wanatembea mji mzima na hakuna nyumba ambayo wataiacha salama, ili mradi tu vituko na kuwatisha watu. Wale wanaitwa wazuzaji. Na mara nyingi vijiji ambavyo vinakubali ushirikina ndo wazuzaji wanakuwepo. Na una khiari, unaweza kukataa kwamba asiizuze nyumba yako, lakini watu watakuona waajabu, wawezekana nyumba ina majanga, ina matatizo, Mungu katuletea mtaalamu huyu kwa gharama nafuu, unamkataa. Watu wakakuona wewe kituko wa ajabu. Sasa hawa wazuzaji hawa mara nyingi mwisho wa siku wanapotoka kwenye mji, kuna jiwe wanaacha, linakuwa ni jiwe zito ambalo sio rahisi sana kulisukuma. Linaye kwa sehemu yoyote mjini, mnaambia jamani, hili ndio fingo lenu. Yaani kama vile mmeachiwa mzimu wa kuwalinda. Na mwanzo mwanzo sijui wanakuwa na ratiba gani, lakini huwa linazungushiwa hivi unga kama vile inakuwa alama. Kwa hiyo mji mzima wanajua hili fingo halikaliwi, lile halifanyiwi masiara. Hata kama tunahitajia jiwe hatutakiwi kutumia lile jiwe. Nyuma kidogo, miaka 10 iliyopita, 20, huu taratibu ulikuwepo, lakini siku hizi mashallah watu wamestaarabika na wameuelewa ushirikina, wameuhama ushirikina. Kwa hiyo kunakuwa na mafingo ya miji na kunakuwa na kinga za mtu mmoja mmoja, kitu ambacho kinaitwa hirizi. Chimbuko lake ni hawa hawa washirikina. Kwa hiyo kumbe watu wamekwenda zaidi ya hapo, mpaka kuna makaburi yanachukuliwa eti kuwa ndiyo mafingo ya miji. Kwenye hayo mawe si sahihi, na kwenye makaburi pia si sahihi. Wayaquluna innahu khafiru albalad, wanasema hili kaburi ndiyo fingo la mji. Kama yaquluna, kama wasemavyo Sayyidatu Nafisa khafiratu alqahira, kwamba Bi Nafisa ndiyo fingo la mji wa Cairo Misr. Wa Sheikh Raslan khafiru Dimashq, wa fulan wa fulan khufarau Baghdad wa ghairiha. Na Sheikh Raslani huyu ni fingo la Damascus, na wengine na wengine mafingo ya miji ya Baghdad na miji mingine mbali mbali. Itikadi hii wachilia mbali kuwa ni ya kizushi, lakini kadhalika ni itikadi ya kishirikina. La yahfadhu al-ibada wala al-bilada illa rabbul ibadi wal bilad, hakuna anayelinda miji na watu isipokuwa muumba wa hiyo miji na muumba wa hao watu, wa huwa Allah, naye ni Allah azza wa jalla, ndiye anayewalinda waja wake na kila shari na kila kinachotokea ni kwa makadirio yake Allah azza wa jalla. Ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak. Kwa hiyo kujitengenezea vitu ambavyo ni kinyume na utaratibu wa sheria, alafu ukavipa kazi ya ulinzi wakati umevitengeneza wewe. Jiwe umelitafuta wewe ukaliweka hapo, hirizi umeisokota wewe ukaivaa. Hiki kitu ambacho umekitengeneza wewe, mwisho wa siku eti kikulinde wewe. Wapi na wapi? Hata akili ya kawaida tu inakataa. Ndio maana bwana mmoja alikuwa na jiwe lake amelitengeneza sanamu, analiabudu, ananyenyekea mbele yake. Kaja mbweha, sijui mbwa mwitu, siku akalikojolea jiwe. Anakuja ndo mnyama anamalizia kujisaidia, akamtimua yeye, yani mnyama anamkojolea Mungu wake, yeye akamtimua yule mnyama, alafu akamshika Mungu hivi kaloa mkojo. Akamwambia, Mungu akojolewa. Umeshindwa kumzuia anayekukojolea, mimi ndo nimekuja kukutetea, mimi na wewe nani Mungu sasa? Arabun tabulu alayhi thalabanu Laqad hana man balat alayhi thaalib. Kama Mungu wewe hata mkojo unashindwa kumzuia na kukojolewa, hakuna Mungu hapo. Ikawa ni sababu ya yeye kuslimu. Wallahu a'lam. Wa min albid'i aidan nambari 167 i'tiqaduhum fi kathirin min al-adriha, yani adrihati al-awliya ikhtisasat ka ikhtisasat al-atibba, faminhum man yanfa'u fi marad al-uyuni wa minhum man yashfi min marad al-humma wa ghairi dhalik. Kuitakidi baadhi ya watu kwenye makaburi kwamba kila kaburi fulani au maiti fulani ana kitu chake maalum anachoweza kuwasaidia walio hai, ana takhasus, ame specialist kwenye kitu, kama vile walivyo madaktari. Kuna daktari wa macho, kuna daktari wa masikio, kuna daktari wa meno. Kwa hiyo anasema hata maiti kwenye makaburi yao kuna yule ambaye ukiumwa na meno ukienda hapa unapona, kuna yule ambaye ukiumwa na sikio ukimuomba kwenye kaburi hili unapona. Kwa hiyo kila kaburi au kila maiti amempa kazi yake, kwamba kwenye macho bana, kaburi la bwana fulani pale Masange, yeye lazima utapona. Kwa hiyo ukiumwa na macho funga safari, nenda kule, katambike, kaombe, kafanyeje, utarudi mzima. Ama matatizo ya miguu haya, matatizo ya miguu Babati hapa hapa kuna kaburi la bwana mmoja pale, kama unaumwa na miguu ukifika pale basi khalas. Mambo ya kichwa kichwa kama yanakusumbua hapa mbele ya usa hapa kuna kaburi la bwana mmoja pale, yani utapenda mwenyewe. Kwa hiyo angalia watu wamerukwa na akili kiasi ya kwamba majukumu ya walio hai wamewagawanyia maiti. Kazi za matabibu wamewapa maiti. Na kweli wanakuwa wana heshima ya kupitiliza. Na Allah mtu akielekea kushoto anamsukumizia ukoko. Inawezekana kweli akaomba na tatizo lake likaisha, haina maana kwamba yuko sawa. Si kila unachokifanya ukafanikiwa maana yake uko sahihi. Mara nyingine unapumbazwa na kuzubaishwa, ukiingia kwenye 18 utakiona cha mtema kuni. Inna rabbaka labil mirsad. Bwana Mtume anasema mkiona Allah anamfungulia mja ile hali yuko kwenye kumwasi, hakika hiyo ni istidraj, yani anapumbazwa ili afike mwisho aingie kwenye 18 atiwe nguvuni. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghta fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqawmi alladhina zalamu sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Hii inaitwa istidraj, kwa sababu waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi, tunamsukumizia huko huko alikoelekea, wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, Makuraishi walikuwa na kawaida au Waarabu wasiokuwa Waislamu, katika mwezi wa Rajab kuna siku yao wanakusanyika kumwombea dua mbaya yule aliyewadhulumu mwaka mzima, na mabaya waliokuwa wanamwapiza nayo yanamsibu. Watu wakastaajabu, wanachofanya hawa watu si sawa, mbona wanaomba dua na inakubaliwa? Umar ibn al-Khattab akamwambia hapana, hao wanapumbazwa tu, lakini dawa yao iko jikoni. Akasema bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar. Idhan hizi itikadi wanazitakidi baadhi ya watu kwamba labda kaburi fulani ukiomba pale utapona maradhi fulani, hizi ni itikadi za kishirikina na ni itikadi batili. Miongoni mwa bid'a vile vile qawlu ba'dihim qabru ma'ruf at-tiryaq, qabrun ma'ruf at-tiryaq al-mujarrabu, kwamba kaburi fulani ni dawa mujarrabu. Atiryaq ni ile dawa ya kukutibu unapotumia sumu, inaitwa tiryaq, anti poison, yeah? Tiryaq. Kwa hiyo kuna baadhi ya makaburi wenyewe wanaitakidi kwamba kaburi fulani ni dawa ya sumu, bi maana ni dawa labda mujarrabu ya kitu fulani kilichoshindikana.
au maradhi fulani yaliyoshindikana. Maneno ya bid'a ambayo yanazusha bid'a nyingine. Miongoni mwa bid'a vile vile 169, qawlu ba'dhi shuyukhi limuridihi idha kanat laka ila Allahi hajatun fastaghith bi, au qala istaghith inda qabri. Baadhi ya mashekhe wa kitariqa hawa huambia wale wanaowakusudia kuwaomba, idha kanat laka ila Allahi hajatun, ukiwa una haja yoyote kwa Mola wako, kwa Allah, fastaghith bi, basi taka usaidizi kwangu, au istaghith inda qabri, au taka usaidizi na utatuzi kwenye kaburi langu, nitakufikishia kwa Allah, utatatuliwa tatizo lako. Wanataka wafanywe kuwa ni wasita bainahum wa baina Allah, au baina nasi wa baina Allah, wafanywe kuwa ndio ngazi baina ya watu na Allah azza wa jalla. Na huu pia ni ushirikina, sababu hata washirikina wakati huo wale waliostaarabika angalau kwa mbali walikuwa wanapoulizwa kwa nini mnaabudu masanamu, wanasema ma naabuduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa. Wanajua yupo Allah, lakini wanahisi labda Allah ana shughuli nyingi, itakuwaje sasa? Kwa hiyo masanamu haya tunayapa maombi yetu, alafu kwa muda yanajua yenyewe yanapeleka kwa Allah azza wa jalla. Sasa haya yalikuwa ni majibu ya washirikina. Kama leo shekhe anawaambia watu wake hivi, mkitaka lolote kwa Allah pitieni kwangu. Na Allah anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an bila refari. Wa idha salaka ibadi anni, hakuna hata qul, fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Miongoni mwa bid'a nambari 170, taqdisu ma hawla qabri al-wali min shajarin wa hajarin wa i'tiqadu anna man qata'a shay'an min dhalika yusabu bi'adha, kuvitakasa vile vinavyozunguka kaburi la wali, mja mwema aliyezikwa mahala fulani, kuvitakasa vinavyozunguka kaburi lake, iwe ni miti, mawe. Bali baadhi wamekwenda mbali ya hapo, wanaitakidi kwamba anayekata mfano mti uliozunguka kaburi la wali, huyo atasibiwa na matatizo makubwa. Kwa hiyo hata mti usiuguse. Ukikata mti inawezekana wewe ukakatika kidole, ukikata mti inawezekana wewe ukakatika mguu, ukisukuma jiwe inawezekana na wewe ukasukumwa kichwa. Yaani itikadi za ajabu, mpaka watu wanaiheshimu miti iliyopo makaburini. Sasa sisi tunakwenda mbali zaidi, baadhi yetu, Allah tuongoze, marufuku kugusa mti uliopo kaburini. Yaani makaburini unaweza ukakuta kuna majiti makubwa kubwa, kero 140, sijui miti gani, jamani tukate. Wenyewe wana majina yao wanaita ile miti, wengine wanasema sijui shahidi, mti huu shahidi, wengine wanasema sijui kivuli, wa ghairi dhalika min i'tiqadatin batila, na itikadi nyingine mbalimbali ambazo ni itikadi batili. Jamani, juu na chini ni vitu viwili tofauti, na hili tunalieleza mara kadhaa, tunalieleza mara kadhaa kwamba baridi ya juu sio baridi ya chini na joto la juu sio joto la chini kwa maiti. Starehe yake na raha yake ni yale mema aliyoyafanya katika hii dunia. Kwa hiyo hata kama juu panawaka moto, yeye atakuwa katika neema, lakini adhabu yake pia ni kwa maovu aliyoyakosea katika hii dunia. Hata kama juu kuna nawiri kijani kibichi, chini yeye ataendelea kuteseka na kuadhibiwa. Kwa hiyo kama tumeamua kufanya usafi makaburini tuweze kupita kata, lakini kama tutaona mti uendelee tu kubaki pia hakuna ubaya, kama inavyobaki miti mingine, lakini kusiwe na mahusiano na yule aliyopo ndani ya kaburi, kwamba bila ya huu mti hataishi kwa amani, au ili aishi kwa amani tuondoe huu mti. Na katika vitu ambavyo watu wanachanganya ni kile kitendo cha Mtume alayhi salatu wasalam ambacho kimeeleweka visivyo, alipochukua kuti la mtende akalikata bale mbili, bale huku na bale huku, kwamba hawa watapunguziwa adhabu madamu Hili kuti bado lina ubichi, likikauka itakuwa khalas, yani muda wao kupunguziwa adhabu utakuwa umeisha, wataendelea na maisha yao ya awali. Tulieleza hayo kwa kina kama alivyoyadhukuru shekhe, hakuna haja ya kurudia, lakini hiyo si dalili kwamba tuweke majiti au tuache kukata miti iliyopo makaburini hata kama ina kero kwa wazikaji. Bid'a nambari 171, qawlu ba'dihim man qara ayat al-kursi wastaqbala jihata ash-shaykh Abd al-Qadir al-Jilani wa sallama alayhi 7 marrat yakhtu ma'a kulli taslimatin khutwa ila qabrihi qudiyat hajatuhu. Haya bid'a nyingine hii ya kitariqa. Wanasema atakayesoma ayat al-kursi akalielekea kaburi la Sheikh Abdul Qadir al-Jilani akamsalimia mara 7, kila salamu anapiga hatua kulielekea kaburi mpaka akazimaliza salamu 7, huyu anakidhiwa haja zake zote alizonazo. Ayatul Kursi na salamu 7 tu kumsalimia Sheikh Abdul Qadir al-Jilani kwenye kaburi ile, kirahisi tu namna hiyo, eh? Hamnaga dini ya hivi. Katika bid'a vile vile rashul mai ala qabri zawja almutawaffati an zawjiha alladhi tazawwaja ba'daha za'imina anna dhalika yutfi hararata alghayra. Bid'a hii kulimwagilia maji kaburi la mke pale mume anapooa mke mwingine, wakiamini kwamba unapomwagia maji kidogo unampunguzia ule uchungu wa wivu huyo mke uliomzika. Sasa nao walio hai tuwamwagia nini? Huyu alokufa tumwagia maji. Haya, hii bid'a ipo. Na huyu aliye hai unapoongeza mke wa pili wamwagia nini huyu? Lakini hakadha albid'a, bid'a siku zote huwa hazina akili kama tunavyosema. Kwa hiyo hapo aliojiwekea utaratibu huu kwa mke anapokufa akaoa yeye mke mwingine huku, lazima aende kaburini, kwenye kaburi la mkewe huyo wa awali, alimwagia mwagie maji kwamba anampoza ule hivi kwamba usijali, nimeoa huyu kwa sababu wewe hupo, kama ungekuwepo nisingesubutu, nakupenda, lakini ndio hivyo umetangulia mbele ya haki, usiwe na wivu, ndio maisha tu haya, hata ningeenda mimi na wewe ungeolewa. Hayasemwi haya, lakini ndio maana yake. Miongoni mwa bid'a nambari 173, wasafaru ila ziyarati quburi al-anbiya was-salihin, kufunga safari kwenda kuyatembelea makaburi ya manabii na waja wema. Bid'a, kwa sababu la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Katika bid'a nambari 174, ad-darbu bit-tabli wal-abwaqi wal-mazamiri wal-raqsi inda qabri al-Khalil alayhi salam taqarruban ila Allah, kupiga madufu, nzumari, matarumbeta na kuserebuka kwenye kaburi la Al-Khalil Ibrahim, na wanafanya hivyo eti wanajikurubisha kwa Allah. Haya si Uyahudi huu? Kupiga atubul, kuna yale magoma makubwa yale matari makubwa ya kuweka kitako hivi, yanaitwaje yale magoma makubwa hivi kwenye midunduki yanapigwa pigwa, goma kubwa yani kama meza hivi, limeambwa kwa ngozi pale juu, watu wapige, ndio tablu lenyewe hilo eh. Abwaqi hayo, matarumbeta, mazamiri, nzumari. Kwa hiyo watu wanapiga hizo ala za pumbao huku wanaserebuka kwenye kaburi la Ibrahim wakiamini kwamba hapa tunajikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Hii hata bila kufanya makaburini tayari ni kinyume na maelekezo ya Uislamu. Bid'a ya 175, ziyaratu al-Khalil alayhi salam min dakhil al-bina, kumtembelea kipenzi Ibrahim ndani ya hilo jengo. Kadhalika katika bid'a bina'u duri fi al-quburi wasakanu fiha, kujenga nyumba makaburini na kuishi huko. Kama tunakuja kuishi hapa kwenye kiwanja cha makaburi kuwaliwaza labda wale waliopo makaburini. Kujenga nyumba za kuishi, sio kibanda cha mlinzi, nyumba za kuishi.
Inawezekana zama hizo kulinda makaburi kulikuwa hakupo, lakini tunaishi katika zama ambazo itikadi za kishirikina zimejaa. Kuna baadhi ya miji makaburi yana walinzi jamani, na mpaka inafikia hatua hiyo unakuta kuna zile tabia watu wanakuja usiku wanafukua makaburi, wanakata viungo vya maiti. Sasa ikishafikia hatua hii, hata kama tutajenga kibanda cha mlinzi awe analinda, sidhani kama itakuwa kuna mushkila, kwa sababu Muislamu anaendelea kuheshimika hayyan wa mayita, sawa yuko hai au amekufa. Lakini katika hali ya kawaida makaburi yatabaki kuwa ni makazi ya maiti na walio hai watakuwa na makazi yao ya kujitegemea. Lakini anachokizungumzia shekhe, huenda baadhi ya watu wanajenga nyumba makaburini kwa itikadi maalum kwamba labda kwa kuishi hapa tunawafariji waliozikwa, au kwa kuishi hapa tutaishi maisha marefu, maana tushazoeleka hata na malakul mauti kwamba sisi tuko hapa hapa, au ghairi dhalika min al-i'tiqadat al-batila. Kadhalika katika bid'a ja'alu ar-rukhami au al-alwah min al-khashab 'alayha, kuweka yale mawe ambayo ni smooth au mbao juu ya makaburi, ni kama vile kuyapamba. Kadhalika miongoni mwa bid'a ja'alu ad-darabazin ala al-qabri, zile kingo za chuma zinazunguka hivi kaburi au kingo za ukuta au mfano wake. Ad-darabazin mara nyingi wanatumia kwamba ni ile chuma au mbao inayokuwa pembeni ya ngazi ambayo anayepanda huwa anashikilia. Lakini kuna baadhi ya watu nafikiri wana utaratibu huo. Makaburi utakuta kumewekwa chuma hapa, chuma hapa, chuma hapa, chuma huko, alafu wamezungusha utepe hivi. Waislamu hawatakiwi kufanya hivyo, ni bid'a. Kadhalika miongoni mwa bid'a tazyinul qabri, kulipamba kaburi kwa maana nyingi, kulijengea wa Bid'a nambari 180 hamlu almushaf ila almaqbara walqira'atu minhu ala almayit, kubeba msahafu pale watu wanapoelekea makaburini na kusoma kupitia huo msahafu kumsomea maiti makaburini, hata bila kubeba msahafu haifai. Bid'a nambari 181 takhliqu hitani alqabri wa umudihi, kupiga msasa kuta za kaburi na nguzo. Huko kujenga tayari ni bid'a, kulijengea kaburi bid'a, na kwenda kupiga msasa pia ni bid'a. Bid'a nambari 183 takdimu araid ash-shakawa wa ilqa'uha dakhil ad-darih zaimina anna sahib ad-darih yafsilu fiha, kutupa vimemo vyenye mashtaka ndani ya kaburi, labda makaburi yaliyojengewa, mtu atumbukize kinemo pale, mimi na mke wangu watu elewani, papa anakitupia huko kwenye kaburi kwa itikadi kwamba kikishafika huko kwa sharifu basi atakisoma, ataangalia namna ya kutatua hili tatizo, hata asipokuja, lakini atafanya vitu vyake, mambo yatakaa sawa. Huu kama sio upunguani nini? Wamwandikia barua maiti, alafu wala huitii kaburini, waitia kwenye hicho kijumba chake tu. Na mpumbavu huliwa kwa upumbavu wake. Kwa inawezekana kinachotokea, mlinzi katika kazi zake ni pamoja na kukusanya vile vimemo, anavikusanya ili watu wakija siku nyingine vikaratasi havipo na vimeingia kaburini, sharifu kavisoma, kwa hiyo mambo yatakwenda sawa. Kufanya hivyo ni bid'a inayopeleka kwenye ushirikina. Bid'a nambari 184 rabtu al-khiraqi ala nawafidhi qubur al-anbiya liyudhakiruhum wa yaqdu hajatahum, kufunga vitambara kwenye madirisha ya makaburi ya mawalii kama vile wanawakumbusha ili waweze kuwakidhia haja zao. Daqu zuwari al-awliyai tawabitahum wa taalluquhum biha, wale wanaotembelea makaburi ya mawalii kugonga yale majeneza na kama vile kugaragara hapo wakitaraji khairi labda na baraka. Bid'a. Ilqa'u almanadil wa thiyab ala alqabri biqasdi at-tabarruk, kuweka taulo na nguo au tishu au mfano wake na nguo juu ya makaburi kwa kusudio la kupata baraka. Mtu anawezekana na nguo yake kilemba chake pale anapangusa, Anaondoka ili apate baraka, kama wanavyofanya watu kwenye Al-Kaaba. Kuna mwingine atakwenda tu ataipangusa hivi Al-Kaaba, alafu kama anajipaka mafuta vile. Haya nini jamani? Si nyumba tu ile, baitu min buyutillah, sehemu ya kushika na kubusu labda ni Al-Hajar al-Aswad, lakini mtu kaangania labda ile kitambara ambayo yatengenezwa tu kule kiwandani alafu haijaning'inizwa, kitambara kile cha Al-Kaaba au ukuta ule wa, asio kwamba mtu anafurahi tu nimeigusa Al-Kaaba. Wale wanagusa kwa malengo, maana ile kiugusa na wewe kidogo usikie raha, nimeigusa Al-Kaaba pia ina raha yake, alaysa kadhalika? Lakini wao hawaishii kwenye kugusa kwamba anagusa na hapa nikigusa hapa lazima kuna kitu fulani, baraka fulani, jambo fulani. Hii itikadi ni itikadi batili, na hakika kila anaiona Al-Kaaba hamu yake inazidi zaidi kuliko yule ambaye hajaiona. Na kila aliyefika Makka kwenda kuhiji au kufanya umra hamu yake inaongezeka kuliko yule ambaye hajafika. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim. Kwa hiyo kila uchao mahaba yetu juu ya nyumba ya Allah Al-Kaaba Al-Musharrafa yanazidi kuongezeka. Lakini kufanya hivi, ilqa'u al-manadil wa thiyab ala al-qabri biqasdi at-tabarruk bid'ah. Kile kitambara mara nyingi katika msimu wa hija, nafikiri pia mwezi wa Ramadhan, kipindi ambacho kuna mkusanyiko mkubwa wa watu, kile kitambara kinainuliwa juu, na inawezekana katika malengo wakikiacha chini kile mpaka hija inakuja kumalizika, kitakuwa kina milima na mabonde, huyu kakata hapa, huyu kakata hapa, huyu kakwanyua hapa, kama kitakuwa bado kipo. Maana jamani, sio kila wanaokwenda kuhiji eti wameiva hivyo kiitikadi. Wengine wana malengo yao tofauti tofauti. Unaweza ukashangaa, ala, kwenye hija jamani tunaibiwa na hela, majambazi wamo. Si hata misikitini tunaibiwa viatu. Na kuna mtu yeye ashazoea kwamba yeye popote tu anapiga dili, haijalishi yuko msikitini, haijalishi yuko wapi. Kwa hiyo hata huko vibaka wapo, waporaji wapo, usipokaa sawa mpigwa kipindi. Lakini kuna wale ambao wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwa itikadi mbalimbali ambazo si za sawa. Kadhalika min albid'a imtita'u ba'd an-niswa ala ahadi al-quburi wa ihtikakiha li farjiha alayhi litahbala. Oho, baadhi ya wanawake kupanda juu ya makaburi na kujisugua sugua hapo kaburini, inawezekana kwa sehemu zake za siri, eti ili abebe ujauzito. Sijui mimba itakuwa ya nani hiyo. Bid'a ya 188, istilamu alqabri wa takbiluhu, kulibusu kaburi haifai, bid'a. Bid'a ya 189, ilsaqu albatni wadhahri bijidari alqabri, kushikanisha tumbo na mgongo kwa ukuta wa kaburi, bid'a. Kadhalika ilsaqu badanihi au shay'in min badanihi bilqabri au bima yujawiru alqabra min udin wa nahwihi, mtu kuegemea kaburini au kwenye kitu chochote kilichopo karibu na kaburi kama vile mti, akitaraji kwamba kuna baraka fulani na khairi fulani, bid'a. Bid'a nambari 191, ta'firu alkhududi alaiha, kujaza mchanga mashavu haya au kugaragara na mashavu juu ya kaburi. Sijui watafuta nini, wanajua wenyewe wanachotafuta, bid'a. 192, at-tawafu bi quburi al-anbiya was-salihin, kuyafanyia tawafu, kuyazunguruka makaburi ya manabii na waja wema. Na inawezekana wanaofanya hivyo wanaitakidi kwamba ni kama vile wanaifanyia tawafu Baitullahi al-Haram. Bid'a 193, at-ta'rifu inda al-qabri wa huwa qasdu qabri ba'd man yuhassanu bihi adh-dhann yawm Arafa wal-ijtima'u al-'azim 'inda qabrihi kama fi Arafat. Kwa hiyo taarifu inda al-qabri, kukusanyika makaburini, lakini imetajwa neno taarifu kwa sababu wanaokusanyika ni kama vile wanaitakidi wanakusanyika kwenye viwanja vya Arafa. Ndio maana akasema wa huwa qasdu qabri ba'd man yuhassanu bihi adh-dhann yawm Arafa, Ni watu kulikusudia kaburi la mtu ambaye wanamdhania dhana njema, tena siku ya Arafa. Walijtimau alazim inda qabri, na kuweka mkusanyiko mkubwa hapo kaburini, kama fi Arafat, kana mkusanyiko unaokuwa katika viwanja vya Arafa. Kwa inawezekana wale ambao hawajaenda kuhiji wako katika miji yao huko wanamtafuta sharifu. Waislamu wamekusanyika katika viwanja vya Arafa yaumu tasi' min Dhulhijja, na wao wanakusanyika kwenye kaburi la sharifu yao au sharifu wao. Na inawezekana wakiamini kwamba wanachopata mahujaji fi Arafat ndicho ambacho tunapata sisi katika hili kaburi la sharifu wetu. Kama hivyo ndivyo, basi hakuna haja ya watu wa kwenda kuhiji. Maana alhajju Arafa ndio nguzo kubwa ya hija, kusimama Arafa au katika viwanja vya Arafa. Basi ifike tu watu waende kwenye makaburi ya vipenzi vyao, hija yao iishie huko. Lakini hiki ni kipimo ambacho hakina uadilifu. 194, adhabhu watadhiyatu indahu, kuchinja kadhalika udhiya kwenye makaburi ni bid'a. Bid'a 195, tahari istiqbal aljihati allati yakunu fiha ar-rajulu as-salih waqta ad-du'a, kukusudia hasa kuelekea upande ambao kuna kaburi la mja mwema wakati tunaomba dua, kwa maksudi kwamba tunaelekea upande huu kwa sababu upande huu kuna kaburi la mja mwema. Kufanya hivyo ni bid'a. Walmashru'u tawajjuhu alqibla wastiqbaluha waqta ad-du'a, kilicho sawa ni kuelekea upande wa qibla pale ambapo tunaomba ad-du'a. Ndio adabu katika adabu za ad-du'a, istiqbalu alqibla, kuelekea upande wa qibla. Bid'a 195 ambayo tumeisoma iwe ndiyo tamati kwenye majlisi ya leo. Insha Allah taala majlisi ijayo tutaanza 196. Ukomo wa hizi bid'a ni 241. Inawezekana, wallahu aalam, kwa tawfiki ya Allah, kama tutatoboa majlisi ijayo ikawa ndiyo majlisi ya mwisho fi mudhakarati hadha alkitab. Ikiwa tutafanikiwa basi tutakuwa na wastani wa majlisi mbili, lakini tunataraji insha Allah taala majlisi moja tunaweza tukamaliza hichi kilicho salia kwa tawfiki ya Allah azza wa jalla. Ni vipengele visivyofika 50. Kwa hiyo tunaamini tunaweza tukavimaliza kwenye majlisi moja. Tunamwomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.